Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa min an'amakum la ibra. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jameni Waislamu na wasio Waislamu, mataifa na majimbo na makabila, bila kuchakua rangi, nakuja na darsa kubwa sana ambayo wewe unasumbuka, wewe ambaye anasumbuka kwa ajili ya kutokuonekana, wewe ambaye unasumbuka kwa sababu ya mkoshi ambao nao, unasumbuka sababu ya nuksi, unasumbuka sababu wewe hujulikani, hawakufahamu, wewe unafinikizwa kitambaa kuuso cheusi, wewe ambaye nyota yako haingai tena, wewe ambaye unaongea na mtu leo, kesho anakuhalifu, anakusaliti. Ndiyo nakuletea darsa hii, nakuletea somo hili kwa siku ya leo. Kama wewe ni wa kwanza kusikia darasa langu au ni wa kwanza kusikia chaneli zangu, ungana nami kabisa, ungana nami kabisa ili uone miujiza inatokana na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika minyama yenu au vidudu vyenu kuna mawaidha, kuna mazingatio, kuna ponyo, kuna usawa, kuna usalama na kuna kumbukumbu langu. Wewe mwenyewe unaona jinsi mdudu upo, unaenda nageuka mara kwa mara. Huyo anaitwa ni mdudu nyota. Mdudu nyota, jameni, huyo anaitwa mdudu nyota. Bado hujasikia lile jina, tafuteni mdudu huu. Ukitizama pale chini, ukatizama pale chini pale anapopita, huo kunako mkia wake hapa, utakuta kuna nuru ya ajabu. Kuna nuru ya ajabu. Unaona kule kumkia wake huko kuna nuru ya ajabu. Huku ndio kuna yeye anafanyia kazi yake ya kung'aa muda wote, saa zote ambaye Mwenyezi Mungu anampa. Mdudu huyu, tufatane nao pamoja. Unaona pale gisa anafanya mbegu moja pale, inaonesha kama yeye ana nuru. Uifate mbegu yake hiyo anaitoa pale, ni swadaka ameniachia. Ukamlinda vizuri, ukamtunza vizuri, mdudu huu unafanya miujiza, sababu anatapiga kila mara. Kinyezi chake cha nyota kinye kung'aa. Ukabahatika ndugu yangu, tizama gisi mdudu ulipo. Ujitolee sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akujalie kukutana na mdudu huu. Unabahatika kukutana na mdudu huu jameni, utaona kwamba ufakiri, umaskini, ukosefu, kuachwa, kutupwa au kukataliwa, huwezi kukataliwa kwa uwezo wa Mungu. Huwezi kukataliwa kwa uwezo wa Mungu. Huyo anaitwa mdudu nyota. Mdudu nyota anakuwa na mengi, lakini nakuletea moja. Safisha nyota yako, tengeneza maisha yako, tengeneza pato lako, tengeneza biashara vyako kupitia mdudu nyota. Mwenye kuongea hapa anakupa namba, piga alama za kubonyeza, alama za kubonyeza plus, weka alama za kujumuisha 243 99 99 211 2727. Naongea tena, piga alama za nyota 243 243 99 211 2727. Huyo anaitwa ni mdudu nyota. Utafanyaje ukiwa na matatizo ya kuona kwamba huenda wewe Mwenyezi Mungu anakubahatisha kupata mdudu huu? Umulinde vizuri. Ukiweka ndani ya begi lako ni sawa, ukiweka ndani ya ndoo mfinikize ni sawa, ukimwekee chombo chizuri tena cheupe kama vile unakiona hapo, chombo hiki ni cheupe sawa sawa. Mdudu huu utafanya hivi, ukampata mdudu huyu, wewe utafute mafuta yako hiyo. Unaona? Unaona mafuta yako hiyo? Hapo. Fata vizuri. Unaona mafuta yako hiyo? Unaweka mafuta ya mzeituni. Hapa nakuonesha vizuri mafuta Ya zeituni. Tafuta mafuta ya zeituni, ndiyo. Baada ya kupata mafuta ya zeituni, utakuwa unamweka mdudu humo ndani. Akiwa ndani ya mafuta hiyo, utakuwa unajipaka. Utajipaka ndugu yangu, utaleta mrejesho. Ujipake mafuta mzeituni ambaye anachangia huyo mdudu akichezea humo ndani. Akifa, asipokufa, wewe umebahatika kwa kuwa umempata mdudu wa neema, mdudu mwenye kuwa na bahati ya kimiujiza, mdudu mwenye kuwa na bahati ya kimuujiza. Na kuwekea kichupa hiki ili upate ukiona vizuri, hacho hikyo kinasimama pale. Ehe, fata vizuri, hii ndio inaitwa mafuta ya mzeituni. Kwa kweli ndugu zangu, ukakuwa na shida ya kuokoa maisha yako, tengeneza maisha yako kutokana na mafuta hii ilichangwa na mdudu huu. Mdudu huyu anafanya mengi. Mdudu huyu anakufungulia njia iliyofungwa. Mdudu huyu anakutengenezea maisha kwa wale wenye kutafuta biashara. Ukitembea naye ama ukiwa naye, au ukiwa ukanwako mafuta yako unatembea naye. Jambo la kwanza ni wewe kwenda napata neema. Fata vizuri ndugu yangu, ni wewe kupata neema ya kupokelewa na mtu usiyomjua. Atakuona upo mpya kunako maisha yake, atakuona ni mtu wa heshima wewe, atakuona ni mtu mwenye kusaminika, na utajisangaa kutokana na mdudu huu, mdudu nyota. Andika, bonyeza, sambaza, tuma tripu kwa wale wenye kuwa na matatizo mbalimbali, wasaidiwe. Nina shida kukwambia kwamba tripu zake za pili na za tatu zitakuja, utaona miujiza. Mdudu huyu anaitwa ni mdudu nyota. Mdudu nyota, andika, ueleze wazee. Ilikuwa zama za babu. Baba alikuwa anafanya kila mara, akitembea usiku anaona kitu kinang'aa sana, anatishika, anafata kile kitu, anabeba kitambaa cheupe, anakifinikiza, anachukua, anaenda naye nyumbani. Kufika nyumbani, masaa zake zile za kung'aa nyumbani, unakuta ndani ya sanduku ya wababa mnapatikana hali ya nuru ya ajabu, na sanduku ile alikuwa anakosa pesa. Yaani kama una uchumi wa pesa huwezi kuibiwa. Mpeleke mdudu huko na sehemu zako za pesa. Chaneli zangu za pili tufuatane chini. Lakini boneza ukita, mwenye kuongea hapa ni kibaraka chako cha umma Dr. Abdulaziz, mtetezi wa wanyonge na wajane. Usichague kabila kwa kusambaza mdudu huu. Nyota, mdudu nyota, mdudu nyota, mdudu nyota. Naam, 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 naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mdudu nyota, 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 nyota. Naam, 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 naam. Naam, naam, naam.